Hata kama ni mimi singewapatia picha ya mtoto wangu mwende mkaanike nike huko. Mko na evidence, mmeona mtoto ni mgonjwa amefanyiwa operation, ni picha ya maana ama ni maisha ya mtoto?
Saa hii mnasema it is so emotional nini nini nini, mlikuwa mnahitaji, ndio hii mmepewa.
Ndio hiyo wamepewa Mama Gift, usi mute, wacha wasikie sasa, wameona picture na usi mute. So
Na muache kuharibia wengine majina, mwachie MC Chris, muache kuharibia MC Chris jina.
Because they asked for it, wacha tu aingie. Some
Mnaenda mnaharibia MC Chris jina tu kule bure tu bure tu bure, mnakuja mnaharibia pia huko Gift jina bure.
Hata kama ni mimi singewatumia the real picture kama ingekuwa ni hivyo, mwende mkafanya nini na nini ya mtoto wangu.
Hata mimi, hata mimi. Washindwe in the name of Jesus.
Yeah, sasa mmeona, sasa mmeona.
Washindwe katika jina la Yesu.
Amen.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
And if you're a parent, you'll actually know what Mama Gift is going through now. So guys, don't judge and don't judge.
Hello everyone. Hapo mko poa? Kina Manshaik na Zawadi naona hapo.
Mama Gift.
Ya, tuko poa Mama Gift.
Mama Gift.
Nilikuwa nangojea daktari waende.
Kwa Mama Gift.
Yes. Sawa. Naomba kuuliza a very quick question, eh? Comment section. Comment section, let's be lenient on some things. Okay, nauliza hiyo picha yenye mlipost mlitoa wapi? Because uli delete. Ulitoa wapi?
Sini zangu.
Hizo picha ni za Gift akiwa ICU.
Eti muongo.
Like Mimi sijasema wewe ni mwongo, mimi nauliza kule zilitoka yani, cause people are trying to say. Mi hata nimeamka nimepata hii story ikiwa imeendelea, so si upandisha watu wanahusika hapa tujue ni nini inaendelea so that we can catch up with everything. Yes. Surgeries zimefanywa Mama Gift
Alifanyiwa tu moja.
ya heart surgery. So okay, pandisha Mwiti hapa na Boscan na MC Chris. That's it. Hebu wapandishe.
Hawayuko kwa guest.
Alafu sitaweza kukaa live sana Peter, huku wanasema mtu asitumie simu. So hiyo ndio shida kubwa yenye iko huku. Hata Karangua
Okay, sawa. Okay, sawa. Na hii scar ya heart surgery unaweza tuonesha scar like vile
Si ndio mtoto hapa kioyo. Bado anaadresiwa.
wanasema
Alitoka ICU nikawaambia leo analetwa ward. Wenye walikuwa kwa live niliwaambia. And the baby is here. Oxygen ilikuwa imeleta shida kidogo. Time Karangu alikuwa amekuja, oxygen ilikuwa na shida kidogo, but amelete na oxygen sahi. Sahi mtoto ndiye huyu. Ndiye huyu. Hii ni nini kitambaa amewekelewa hapa?
Okay, sawa.
Hii ni nini? Si amefungwa, haizi funguli, haijafu nini kidonda inadresiwa inafungwa. This is the baby. Unajua mimi sitaki drama Peter. Si ndio huyu?
Yeah.
Ama ni nani?
Sawa.
Hii picha ni nani?
Funika, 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 funika is okay.
Lakini what they are trying to ask, vile Peter anajaribu kuuliza ile picha ambayo ulitumia MC Chris ama hiyo clip ambayo ulimtumia clip, they really want to know the truth. That is why watu wameingia hapa kwa live yako. They just want to be aware on what the situation about the child. That's all they are here.
For now, for me, because ndio nimeamka, si mnanijua mi nikiamkanga sijui kichwa yangu inakuanga zero ama ameonyesha scar. Let me not judge for now. Let me wait until when everything settles, the dust settles so that we can talk. Sitaki kuchamba mtu saa hii, sitaki kusema nini, wacha tushuke Mimi nishuke polepole na ngojea huko, naenda bedroom magazeti. Huko ndio nitapata ukweli wote.
Ni sawa Peter, mi sina shinda. I told them mtoto alikuwa atoke ICU,
Mama Gift, Mama Gift, Mama
Mama Gift,
nipewe mtoto aendelee kunini kupelekiwa.
Mama Mama Gift, Mama Gift,
I told them.
Mama Gift,
Mama Gift, sikiza, wacha Sambavon sikiza. Mama Gift sikiza. Found my support up to this moment. Nataka tu utu prove wrong na uprove wengine wrong, but for me I'm still with you. Thank you.
Ni sawa Peter, I will try my best. Kuna mtu ako na swali, mmesema niwaonyeshe mtoto.
Mama Gift, Mama Gift, mambo.
Poa sana.
Ukoje?
Niko poa, nashukuru.
Okay, nakumbuka huyu mtoto kama watu wa TikTok hawamjui, ulianza kwa life yangu, si ndio? Ama ni uongo? Ukitukana wewe ni mtapeli, si ni kweli?
Nilianza huko.
Haya, thank you very much. So kuna video fulani ulikuwa umepost ya mtu hii ni mgonjwa, sijui anafanywa juu what. Hiyo video mbona ulidelete?
Hiyo nini hata ilitolewa Sami ilitolewa yangu hata na TikTok violation hata unaona sasa hiyo ndio waliniletea hiyo ngani ndani ya kuviolate ndio walitoa, hata si mimi nilitoa.
But saizi oh, Okay, mimi sita kujudge juu mimi nilikuja kwa live yangu kama hii TikTok hawakujui, wakuja kwa live yangu na nikaita Peter Kioi na Peter Kioi akaamua kukusupport na ukafika penye umefika. So Mama Gift, acha nikwambie, it's better you tell us what is going on, what is happening, watu wajue ukweli, sawa?
Ni sawa, nitaingia live when the doctor is not around. Huko hata Karangu amejaribu kuingia live akashindwa. They are very strict when using the phone.
Na hii video
Sasa hii kuna maneno
ilikuwa imewekwa TikTok. Hii video ni ya mtu hiyo Gift juu haifanani na kama mzungu haifanani. Hebu tuambie what is going on because hatuja understand because Moiti amekuja na hiyo video na amepost na tunaona hiyo mtu hii ni mzungu. That's baby Gift ama hebu tuambie hapo kidogo.
Picha ni yangu. Mi hizi stories za AI sijui nini I don't na Sami, let me first mimi mwenyewe ni I'm not well.
Hebu kidogo tu. Nataka uniexplainie kidogo tu Mama Gift, kidogo tu.
Leo ukiona nimeavoid kuongea.
Kidogo tu Mama Gift, kidogo tu. You know me, I support you. Unakumbuka siku ile nilikuja kwako nyumbani, nilikuwa wa kwanza kuja kulala kwako. Unakumbuka? Hakuna hata nilikuja kulala kwako nyumbani ndio asubuhi tukaamka dhidi hiyo event. Si ni kweli? Na mimi nilisha huyo mtoto kwako, si ni kweli?
Yeah.
So nataka uniambie aje, hii picha ilikuwa Moiti amepost kwa page yake juu nimeona kwa Moiti nikaenda nikaona hii picha inakaa ya mzungu, si kai baby Gift mwenye nilikuwa nimeshika. So you can let me explain to me what is going on. Hebu niambie tu kweli Mama Gift because you know kwenye nimekutoa.
Okay, Sami. Okay, Sami, wacha niko cut short. I'm sorry for being disrespectful.
Okay.
Wacha kunipigia simu wewe mbuzi. Nao sikiza, Mama Gift mambo.
Sasa.
Nipandishie Boskana hapa na Mwiti wako hapa chini. Kwa sababu I need to get some
Boskana ako.
Pia kuja pandisha Moiti kwanza, pandisha kwanza Moiti, Moiti kuja hapa.
Boscan, Boscan. Sam, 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 Sam kidogo tu ukimentioniwa kesi itakuwa yako. Saizi mimi ndo nakaangwa TikTok na kwa social media. Haya, before wapande hapo ukiwapandisha, nataka kuuliza swali Mama Gift.
Nifungue kamera.
Hiyo picha yenye ulinitumia, hiyo picha yenye ulinitumia ni ya Gift. Nijibu Mama Gift. Hiyo picha yenye ulinitumia ni ya Gift. Okay, nimehang guys ama
Mama Gift tujibu.
Sawa, uko sawa MC.
MC alishatujibu ni yeye. Amesema ni yeye eti ni Gift.
okay. Ni Gift sawa. Kulingana na hiyo picha na social media ni ya mtoto mwingine ambayo ilipigwa July
July 6.
July 6
Anaitwa Ikram.
na umedownload.
Niweke big screen kidogo nimuonyeshe, labda haelewi tunachozungumza.
Anaitwa Ikram. Ni
Niweke big screen mara moja.
kidogo, wacha nipige yangu alafu muulize tena.
Mtoto huyu hapa, picha ambayo ametupostia ni hii hapa. Na
Hiyo ndio
amesema ni mtoto wake. Ukiangalia huyu mtoto ako Indonesia.
haya. Haya, wacha nimuulize Boscan. Weka picha nimuulize. Mama Gift, hiyo picha ndio ulinitumia, hiyo ingine teremsha juu, panda juu. Hiyo picha ndio ulinitumia hiyo Mama Gift. Huyo ni Gift.
Akiongea hapa nakunya mpaka Mombasa, hawezi jibu.
Ah, kidogo tu.
Hawezi jibu.
Wache kidogo tu. Hiyo ni Gift, nani? Mama Gift. Haya, sawa. Mama Gift, nakuomba tu kwa heshima. Mimi sitaki kupakwa matope. Nimesimama na mtoto wako kuanzia mwanzo hadi mwisho. Nataka watu wamechanga na kumechangwa mpaka kwa platform yangu, mpaka nimeapologize kwa sababu watu walichanga jana kwa platform yangu nikiitwa mkora. Mimi nataka unitolee statement ya namba yangu ya M-Pesa, pesa ambazo nimekutumia na pesa ambazo wewe umenitumia, na kama kuna shilingi hata moja ushainitumia, ukuje uelezee Wakenya ni ya nini, because that is the only way. Nilikuita kwa live yangu ukakataa kukuja. I want people to see that mimi nimetoa pesa yangu, wewe hakuna pesa hata moja ushainitumia.
Pandisha Mweti. Mweti na Peter Kioi wakuje hapa. Pandisha Mweti na Peter Kioi. Nyinyi mfunge mic.
Huu mtoto ni wa kwako.
Mweti na Peter Kioi wakuje hapa. Mweti na Peter Kioi. Peter Kioi na Mweti mkuje hapa juu. Peter Kioi na Mweti mkuje hapa juu.
Sijajikumamina.
Tumewaita. Mama Gift, nipandishie tu Mweti na Peter Kioi.
Sam sijajibiwa ni
Simple is that.
Sam, tutulie.
Haya, okay. Sam tulia. Mama Gift nakuuliza tena. Mama Gift nakuuliza tena. Huyo mtoto mwenye ulinitumia picha hapa ni yeye Gift ama si yeye? Haya, I'm mute. Me, I think Boscan, I'm as clean as you can see. Mimi I don't want to involve this again.
But ni kujibu tu MC Chris, mama huyu mama Gift amesema kwamba huyu mtoto ni wa kwake. Ametoa kutupruvia hapa. Ndio utajua kwamba mlichangia mtu ambaye ni scam, ni mwizi. Ni mwizi na huyu mama ni mwizi. Ukiangalia huyu mtoto anaitwa Ikram, anapatikana Indonesia. Unaona?
Na sasa mbona ananyamaza nikichafuliwa jina? Mbona ananyamaza nikichafuliwa jina?
Maana yake If you know, you know then.
Mbona ananyamaza nikichafuliwa jina? Kama kuna watu wanakulaga pesa nao waseme saa hii.
Mwambie tu tumepigia mpaka daktari anaitwa Ayubu huko, anaitwa Ayubu.
Mimi sitachafuliwa jina hapa nikiitagwa ati cartel. Ah.
Tumepigia mpaka daktari wake, daktari anaitwa Ayubu yuko huko.
Mama Gift. Mama Gift, Mama Gift, tafadhali mimi I'm not apologetic about this, but I need you to clear my name. Mambo ya mtoto sitaongelelea. Mimi najua mtoto ni mgonjwa na mimi niko na watoto. I won't discuss about the kid. Hii ni mimi na wewe. Mambo ya mtoto God atadili nayo. Kwa mundu kwa mundu. Nataka kujua mbona unanyamaza nikichafuliwa jina. Why can't you just speak up? Ukinyamaza inakaa ni kama you are coached, ikinyamaza ni kama tuko pamoja, ikinyamaza unakaa kama mimi ndio natupwa kwa matope.
Chris, fanya aje?
Imagine.
Mbona unafanya mimi nirushwe kwa matope na umenyamaza, Mama Gift?
MC. Chris, hebu sikiza.
Ah, yes.
Fungua live yako nikuja huku juu huku wanaona screen yangu ni kubwa.
Niambie.
Fungua live yako nikuja huku alafu nitazima kamera.
Mimi nimekuwa nikitembea na gari mpaka nimegongesha gari kwa barabara nikitusiwa na huku nje.
Na tulivyokuita ulikuwa wapi Magift muda wote?
Mpaka gari unasikia naenda na speed ya 20. Wacha nipo naenda mpaka na speed ya 20. Sijafika na kuru 5 hours.
Eti fungua live yako kumaanina.
Nimefika juu yako. Jana mlinipigia, jana ulikuwa unanipigia brrrr. Leo nimejaribu kuwapigia mkuje. We clear these things. Haujakuja. Haujakuja, mumekimbia Facebook. Badala mkuje hapa na mimi ndio nilikuwa nasumbuliwa.
MC Chris, inasemeka taarifa za kuaminika zinasema Magift na Karangu wako mboka moja, wanajua kitu gani kinaendelea. Na hapa sasa hivi la kushangaza zaidi ni mwizi sugu ametuambia huyu mtoto kwa skrini ni mtoto wake, na sisi tunamwambia huyu mtoto anaitwa Ikram, sio mtoto wake, na picha ndo hizi hapa,
Okay.
picha ndo hizi hapa, huu sio mtoto wake.
Haya.
Will you manage the secretions at home? Will you do suction frequently?
No.
Huh?
Ukiangalia Gift yuko hapo, ana afya njema, mtoto wa bujubuju anafurahi, ana enjoy, hata kama ni mgonjwa tunakubali, but why unatumia picha za watu wengine kwa ugonjwa?
No.
Inaonekana ni scam.
Wacha
Mama Gift, wewe
juu, wewe ni moderator. Nipandishie Mwiti hapa. Mwiti, this is why you are supposed to come, ndio uulize zile maswali na zijibiwe. Wale wengine walikuwa wanajiita akina nani? Waite hapa.
Because I need the truth.
Sasa mpaka sasa hivi na MC Chris, huyu mama ameshatujibu.
This is the truth that I've been talking about. I just need the truth. Mimi sitaki vitu mingi.
MC, kitu gani uelewe? Mama Gift ametuambia mtoto ni wa kwake, yuko hapa na unaona ni uongo. Tayari ushapata majibu kwamba tumeskamiwa already.
Hajajibu, nimemuuliza
I have the recording, nimerekodi nikiwa
mpaka namuuliza huyu mtoto si wako, anasema ni wake.
nimerekodi hiyo kitu hata hujafika hapa. Mama Gift akituambia kwamba mtoto ni wa kwake. Hajui kwamba tuna original picture na video za huyu mtoto si wa kwake. Hata Mama Gift ukiangalia sura yake anakaa tu mwizi. Ni mwizi. Mtoto ni mgonjwa, yes, but why unatumia picha za mtoto mwingine na ukijua wakwako ni mgonjwa? We na Karangu, Karangu tunamvua kilemba, wewe ukija tunakunyoa nywele, kamiti moja kwa moja. Sasa hivi MC Chris pia ameingia, wanasema kwamba na MC Chris pia naye yumo. Amesema ni wake, majirani wanaandika, amesema mtoto ni wa kwake.
Ambia anitolee statement ya namba yangu, uone zile pesa nimemtumia. Hata mimi mwenyewe I think naweza angalia kama kuna pesa ambayo hajanitumia.
Hii ndio the audacity aliyopata Amepataje audacity?
That is what I will do.
Wewe umemchangia 1.1 million akakutumia picha kama hii ya Google.
Wacha si 1.1 mpaka kwao gari yangu ilipasuka nikalala kwa barabara Boscan.
Imagine.
Nilikaa another 2 months ndivyo ni change hizi miguu niende kazi. Gari ilipasuka miguu na rimu kwa barabara nikakaa huko. Saa hizi ndio huyu. Mimi mwenyewe nilikuwa nimetusiwa na watu wake, followers wake. Walinitusi wakasema ati nilienda kudump baby Gift India. Nimekataa na kwa sababu tu niliitisha accountability.
MC na
Juu tu niliitisha accountability wakanigeukia.
huyu ndo mama huyu mtoto ambaye anatuonyesha huyu mama huyu mtoto ambaye huyu ameiba picha zake, na akaunti ya huyo mama hii hapa inaitwa Ikram UG Creator na anapatikana Amerika but ni Muindonesia. Mama Gift mwizi, Mitun Shakalabosh. Tunajua kweli mtoto ni mgonjwa, but umetuibia pesa kupitia mtoto wako, na ulipotuletea hizi picha za huyu mtoto ambaye ni mgonjwa, mweke big screen. Mama Gift, kuja big screen, majirani wanataka kukuona.
Mimi si moderator hapa. Maybe moderators wenye wako hapa. Wacha amalizane na daktari atujibu maswali. You know, there are some questions that need to be answered. Kwanza nataka maswali yenye mimi kwanza nataka ijibiwe kabisa ni ya pesa. Hiyo maswali ya pesa ndio nataka ijibiwe. Ya mtoto ndio huyo. Mimi ya mtoto hata sitaongelelea. Juu nishajua tulidanganya mtoto si huyo. Nataka ya pesa. Hiyo pesa yenye nashinda nikitajwa hapo ni kama sifanyangi kazi.
Basi
Hiyo pesa ndio ninataka.
kama mtoto umegundua, kama umegundua mtoto sio huyo, it means kila kitu ni uongo. Siku zote ukishadanganywa kitu kimoja, vingine vyote ni nyanya moja ikioza ina uwezo wa kuozesha nyanya zote. Huyu mama ni mwizi, ni ukweli na mtoto mgonjwa, but ni mwizi. Na ameleta hiyo picha kutuaminisha kwamba pesa ambayo mlituma ilimsaidia kufanyiwa operation ya moyo huyo mtoto wake. Huo ndo ukweli. But Wakenya nao ni wakina nani? Wako macho, wako rada ile mbaya. Wameshajua ukweli. Na alivyokuwa mwizi, anaulizwa na anajua tumeshajua ukweli. Anasema eti mtoto ni wa kwake. Fucking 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 bitch. Nimechoka. We rudi tu Kenya, tutaonana huko. Hiyo fucking pia sijui imetoka wapi. Nina hasira na huyu mama. Sipendi mtu kutumia mtoto wake kwa wizi.
Mama Gift, niko na maswali kadhaa nataka unijibu ndio nishuke hapa, ambayo yananihusisha mimi. Unaweza ongea Mama Gift? Ukinyamaza inakaa ni kama kiburi. Nipandishie mitoto zako hapa chini, nasema upandishie, nipandishie Mwiti, nipandishie nani ule kijana mwingine mnono rafiki yangu ule wa
Leo hii Karangu alikuwa na VPN jana mkuchangisha.
wapandishe hapa juu.
Leo VPN imepotea.
Mama Gift, unaweza nijibu maswali yangu? Mama Gift, unaweza ongea?
MC, unaona kabisa ule mtu, angalia kwanza, huu ni mrefu na ni mkubwa kuliko hata ule mwingine. Angalia Gift alivyo hapa.
Sasa si ndio naona.
Angalia the big difference iko hapo.
An innocent kid, an innocent kid. I don't even want to discuss about the kid. I want the legitimacy, the accuracy of the matter. Watu waache kuharibiana majina. We are taking advantage of good people outside here. Na mtu mwingine mwenye anataka kusaidiwa tutafanya nini? Mimi kwanza you call me out of that. Kabisa.
Wizi bila chuki.
Mtoto innocent ba. Sasa unapigwa yani 2 hours nimecharazwa.
Na bado ndo kwanza kumekucha, Christmas itoke. Umecharaza.
Cheki, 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 cheki Chris.
Nimecharazwa 2 hours.
Chris, tufanye hivi eh? Hii swali ya hii picha ameulizwa akasema mtoto ni wake. Already ashatujibu. So the question is she needs to tell us why, mbona alitumia hiyo picha na alitoa wapi? And my request to you guys is this, mtoto anahudumiwa. Si tumpatie time hata mute kwanza, madaktari wakishatoka then she can be able to answer these questions.
It's okay. It's okay.
Yeah, let's give her time. Ni Mkenya mwenzetu, tutadeal tu naye vizuri kabisa.
Yeah, kuja tuambie what is going on? Yeah. Tatu mngoje.
You cannot keep on asking her questions na mtoto anahudumiwa hapo hivyo. Tumpatie time mtoto amalizwe kuhudumiwa, alafu tumuulize hizo maswali. Jibu ashajibu, amesema hiyo picha mtoto ni wake. So we just need an explanation.
Comment section mtulie tu hivyo, tutajua ukweli. Tunataka tujue tu ukweli and the true and fact, ndio maana niko hapa. We
Sasa hivi nishajua ukweli ni gani. Kila mtu ana akili zake hapa guys. Mama Gift ametoka kutuambia picha mnaiona hapo ni picha ni mtoto wake na tunajua si mtoto wake. Ni ukweli gani ambao mnataka tena? Ah bwana.
Lazima tujue mbivu na mbichi. Ndio maana Sambavo niko hapa. Unajua wengi wanijui, mimi ni mwanawazimu wa TikTok by the way. Ndio maana niko hapa. Nataka kujua ukweli tu. Nikijua ukweli nitaridhika. And that's all.
Mimi hata sina shida na hiyo. Shida ni ati alinitumia picha nikapost. Sasa mimi nabebesha hiyo mzigo yote mpaka ya pesa. Mimi niko hapa juu ya pesa. Nataka kujua kwenye pesa iko.
Wamesema kwa njia MC Chris.
Anybody, you just understand about my reputation and I'm not bound down because of that. I'm not bound down because of that. I'm not even discussing about the kid. Nataka kujua kwenye nahusishiana mimi na pesa. Na Mama Gift ako hapa. Sasa ni kwa mundu kwa mundu.
Wasanii wa Kenya watoe hii ngoma. Hii ngoma ni kali, baby Gift wallahi. Wasanii wako wapi watoe hii recording ya hii song guys?
Sam, tuko serious. Unafanya vitu gani Sam? Wewe ni mtu mzima bwana, tulia.
Serious Boscan, niko serious mbaya sana. Mimi ndio the one first one I start with Mama Gift kwa life yangu. Ukiniona hapa I'm very serious. Nilikuwa Christmas na celebrate na kukuja nikapata hii story na ni hurt kwa moyo wangu sana. Yeah. So nataka kujua ukweli iko wapi. Juu mimi nimechangia mtu kwa hii TikTok ati mtoto amekufa, kumbe ni ng'ombe alikuwa anazika. So niko hapa nikitaka kujua ukweli. That's why I'm here.
Malizia watoto tuambie, so that pia usituweke sana.
Shuki Mama Gift, tunajua utatuweka mpaka tuangushe hii live bila kutujibu. Fanya haraka utoke huko upesi, mambo nchi imeungua. Aya, wameshaanza kudrop watu, mimi ndo nadropiwa next. Haya, MC Chris chini, nani huyu mwingine chini, kila mtu yuko chini. Mmenibakisha peke yangu tena hapa. Najua mimi ndo next. Wezi wakubwa, mniangushe sasa, malaya wakubwa. Muniangushe, nasubiri muniangushe pia na mimi. Olundi, Ofakada. Kwa nini uchukue picha za mtoto wa Kihindi utupostie unatuambia ni wakwako na si wakwako? Muniangushe. I'm waiting. Uzuri umenika. Mnanika big screen tena. Kwa kuwa mimi ndio tangazo la kifo. Hebu mnitoe big screen. Mtoto wako ni mgonjwa, tunamwombea Mungu amfanyie wepesi apone kwa uharaka sana. But wewe kama mama unatumia mtoto wako vibaya, hatujapenda.
Unatuchukuaje mtoto wa Cambodia, Indonesia, na leo unatuambia ni wa kwako, na tumekuambia ni mtoto anaitwa Ikram, sio mtoto wako, na huko hapa umemute. Karangu ghafla binvu anatuambia eti hana VPN. Jana tukichanga VPN ilikuwepo.
Hey, moderator mgani ana drop watu, honestly speaking? Why are you dropping us? Kama kuna kitu mnaficha mtuambie, mbona unatu drop?
Hakuna mtu ana drop, ni network. Hakuna mtu amedropiwa.
Hapana, watu wanadropiwa. Hata MC Chris ameniambia hapa amedropiwa.
Mtuache tutulie, inaonyesha hapa ime disconnected by moderator. Kama mtutaki ni sawa.
Weka MC Chris, ongeza MC Chris
Hapo MC Chris na Mwiti pia.
Mimi sioni MC Chris, unamwona? Hebu
hapo juu.
Hebu acha nimwangalie.
Huyu hapa anatuma Rosary, mumvurute, mumvurute hapo juu.
Vipi, mchukue ndo huyu, mvurute.
Huyo hapo.
Ndio huyo.
Niwaambie kitu, hii live itaangushwa tu, kila mmoja tu avae tu belt, itaangushwa muda si mrefu.
Kiangushwa tunaroga moderators pamoja na host. Hapa tutoki mpaka tupate jibu.
Haki dunia hii dunia na maneno. Imagine umetoa pesa yako umemchangia mtu.
Boss, nataka nikuulize swali boss.
Aha.
Nikuulize, shida hapa ni Mama Gift, mtoto ama MC?
Shida sio mtoto, mtoto ni mgonjwa. Shida ni mama Gift.
Haya basi tuache topic ya mtoto hapa kwa sababu tulimsaidia mtoto.
Hakuna mtu anamzungumzia mtoto hapa. Mtoto ndio ameposti picha na ameshaifuta.
Haya, tutoe maneno za mtoto basi, kwa sababu
Wewe uko na kiherehere, nani amediscuss
Ah, ah.
hata Samba ashasema
mtoto?
Kwanza wote wako pamoja.
Nani mwenye amediscuss mtoto?
hapa kuwa Samba pia hapa alisema kuwa alisaidia na alianza hii maneno. So wewe tuache maneno za mtoto kwa sababu mtoto yuko sawa hapa, tukuwe tuna deal na Mama Gift peke yake.
But Mama Gift ametumia, Mama Gift ametumia mtoto wake kukoni watu.
MC Chris yuko very clean. MC Chris, MC Chris yuko very clean, na muache kuharibia jina Chris tafadhali.
Yes, Senej.
Una uhakika ulikuwepo?
Senej. Boscan, tulia. One, tunasema mtoto alipostiwa different mtoto kuliko Gift mwenyewe, si ndio? We want answers from that. Like we get to know you're asking about the kid, mtoto kujulikana kama ni yeye ama ni huyu mwingine. Ya pili, mnataka assurance kuwa pesa ambayo ilichangwa yaenda kwa Gift na kwa India. Kweli ama uongo, Boscan?
Watu wanakuambia udrop, unaongea vitu havieleweki.
Mimi au nani?
Ona, sio tushauliza hizi maswali, tunangoja Mama Gift.
Wewe
Hizi swali tuache.
Haya,
Mama Gift amesema kuna ako na mtoto, madaktari wanatibu mtoto.
tungoje pia tuone basi.
Tungoje Mama Gift. Unless you want to answer on her behalf.
Umeona hii picha? Hii picha ndio ambayo MC Chris alitumiwa na Mama Gift kwa simu, akamwambia mtoto ameshatibiwa. Majirani, ukiangalia hii picha, MC Chris pia akaichukua akaiposti kwamba guys, mlifanya kazi nzuri, na majirani, ukweli ni kwamba huyu mtoto sio Gift, huyu mtoto yuko Amerika, ni raia wa Indonesia. Mwisho wa siku Mama Gift leo hapa ametuthibitisha ati ni mtoto wake. Tumemletea mpaka akaunti ya huyu mtoto huyu hapa. So, ni ukweli gani ambao mnataka kabisa kama Mama Gift kama ameshatudanganya kuhusu mtoto na akamdanganya MC Chris ambaye alimchangia pesa, hamuoni kwamba kuna kitu ambacho sio poa hapa? Ngoja ni mute.
Kweli kila mtu ametoa pesa. I'm just saying kila mtu ametoa pesa yake, si ndio kusaidia huyo mtoto. A few minutes ago Mama Gift ameonyesha kuwa kuna madaktari hapo na mtoto pia ako na open heart surgery. One, I'm a cardiologist by profession. Okay? I work in Nairobi Hospital. Ukifanya open heart surgery, it depends if the kid has a different condition of the, kama kuna hole kwa shimo, kwa the heart, if you have a mitral valve prolapse, one we
We are not discussing the condition of the child. That one we know.
I'm just saying, I'm just saying
What we want,
Nafasi
depending on the picture.
listen, listen, listen.
ajiongee, umpe
Sikiza,
What we want to know,
nafasi aongee.
sikiza.
why did they lie about the child?
Ngojeni kidogo, ngojeni
Sikiza. I'm just saying,
We are not it is illegal.
kidogo, ngojeni kidogo, ngojeni kidogo.
If you are a doctor, We are not discussing the condition of the child.
Okay guys, ngojeni kidogo. Ngojeni kidogo.
Ndio maana nasema hiyo picha yenye imetumwa hapo Mama Gift akiwa
Ngojeni kidogo. Ngojeni kidogo. Ngojeni kidogo. Wait. Wait, wait. Unajua tunaweza ongea mingi hapa. Mama Gift the only person anaweza tuambia ukweli what is going on. So tumngojea tuambie ukweli. Hata tukiongea mingi tubishane, Biale anafaa tuambie what is going on. That's what I want to know. Mimi sina mambo mingi.
sasa haina
Moderator mmoja kwenye drop. Mimi ni mwendawazimu wa TikTok Kenya. Ya Msamba Von.
Wazimu wa TikTok ni sawa. Sasa situmsubiri basi aje basi.
Bidi aongee. Yaani anafaa tuambie what is going on, what is happening. Atuambie tujue ukweli. TikTok wanataka kujua tu ukweli. That's all.
Sasa tutakaa kama hivi, yani tukae kama hivi, yani tukisubiri tu.
Na host pia tuambie. Host pia tuambie kama ashamaliza. Mmoja tunaweza kuwa tumekaa hapa host amemaliza na asemi. Host pia tuambie madaktari bado wako.
Huyu hatotujibu kitu guys. Huyu hatotujibu kitu, mbona muelewi? Ila hivi itaanguka muda si muda, atatuangusha.
Boom shakala. Okay.
Kwa nini tunataka kujua ukweli? Boscan tunataka tujue ukweli, sisi kama Wakenya wanataka kujua ukweli.
Ukweli gani
Pesa ilienda wapi?
Live
Want to know.
amefungua yeye na amekaa kimya. Ukweli utausubiri mpaka Yesu arudi.
Boscan,
Ngoja mimi ni drop.
Yeah, ngojea tupatie, ngojea sisi atupe uhondo, atuambie ukweli what is going on.
Leo moderator, hebu niangushe, sioni pa kuangusha.
Wakenya ndio wanangojea kusikia. Tujue pesa yetu ilienda wapi.
Moderator, hebu niangushe. Moderator,
Bosgana, Bosgana
Boscan,
moderator niangushe.
tukuangushi, tungoje Mama Gift amalize Bosgana. Tungoje Mama Gift amalize.
Boscan,
Pia si tunataka kujua.
Boscan, Boscan, unajua wewe ndio nilio mzuri ya TikTok.
acha
Warembo wa TikTok wanakupenda. Boscan, usiende mahali, wewe kaa hapo, tutakupenda.
Ya, weka hapo wewe ndio
Kaa hapo, usiende mahali.
Boscan, Megashark, Boscan,
Tulia. Tulia Boscan, hata kama ni kulala, tutalala hapa. Na mbona Mweti akuji? Ai Mweti! Mweti Peter Kioi.
acheki Boscan,
Moja kuchapa Peter Kioi hivi. Peter Kioi ni mtu mzuri.
Boscan.
Watu ni wanafiki.
Ah, si unafiki. Acha, let me explain. I'm just explaining on what the perspective of what happens on the ground, okay? Si eti na support ama yeah, sikia, si eti na support ama kusema niko nao ama na support.
Hey, hatuko med school, we are utatulecture.
I'm just saying not in the ground.
Yeye amekuja hapa kutulecture as if tuko med school surely. Let us pia muongee na host. Kama amemaliza tuambie, asimute tu. Tutakuwa tumenyamaza hapa na live inaweza anguka.
Ataongea, tuambie, tutatupatia update saizi. Tulie tungojea, hatuna haraka, tulali Kenya, tulala kaburini. Huko hatuna haraka.
Unajua mnataka answer lakini amewaambia mgoje amalizane na daktari alafu awaeleze, si mpatieni time amalizane tu, mjue ukweli.
Atuambie ukweli.
Ukweli mmesema ni leo mnataka kujua, si mungoje tu kidogo tu.
Haya.
Mama Gift, hello.
Tu swali moja Sambavon, mi swali moja tu niko nayo. Enyewe huyo mtoto ndio mwenye alipostiwa sio Gift, lakini mtu mwenye alitumia huyo photo yeye hakuverify, amekimbia tu akapost akijua ni Gift. Mimi ningetumiwa singepost cause ningejua sio baby Gift. Hapo pia tulifail kiasi. Wacha
Mbona tuko hapa? TikTok Kenya wako hapa wanataka kujua ukweli. Juu watu hii Kenya hii TikTok hii inahitaji maombi. Haki ya Mungu. Ndio maana tuko hapa tujue ukweli. Mama Gift, we are waiting for you. Hatuchokia tulali leo. Leo tutakaa hapa mpaka hata kama ni kukuche. Mpaka tujue ukweli. Ama aje comment section. Nawapenda kwa TikTok ndio maana nawasaidianga.
Unafaa kuwa reviewed na daktari. Unaona daktari ako hapo juu yako, inakaa kichwa yako sio mzuri.
Tunaweza mpea daktari nafasi aongee, atupee maneno kidogo.
Daktari, tuongee, tusaidie kutibu Sambavon.
Eh, Mungu wangu. Anyway, mi sikuwa na mambo mingi lakini yeah, Sami, I didn't have a lot to say.
Huko umemaliza kitu ambacho ulikuwa unasema.
Kenye nasema ni open heart surgeries lazima kama ni mtoto below 10 years Lazima akae in an open chest, then later on inafungwa back to the operation room, inafungwa kisha inawekewa kama bandage. Let me say anasuchwa then the bandage inawekwa for easier reviewing and dressing. Pase venye Mama Gift ametuonesha saa hii tu, si ndio? Ametuonesha venye mtoto wake kifua kimefunguliwa na ako na hiyo bandage. Hatuyupo hapo, kweli.
Wewe wacha wewe CEO koma kabisa, unatuumiza akili, unatupeleka shule ulitulipia wewe.
Sawa basi, haina shida Boscan.
We tulia sasa hivi, hatua mambo ya kueleweshana hapana. Hii kazi si ya kwako, mwachie muhusika.
Wacha tumsikize, wacha tumsikize bosi.
Inatumiza akili hapana, inatuchosha.
Ah, okay, sawa.
Sikiza sisi wote, wacha tumsikize.
Tumeelewa, ni Krismasi, mambo ni mengi leo. It's too much information. Ah, Mama Gift, hebu jitokeza huko tunakusubiri.
Tuko hapa ukweli. Ya Boscan, tuko hapa kujua ukweli, si ndio Boscan? Tuko hapa kujua tu ukweli, that's all. Taki mambo mingi. Tujue ukweli tu.
Daktari, tuko hapa juu kutuelimisha na ili tujue maneno za surgery vile inafanyika.
Mimi kwangu lazima nitajudge already. Mama Gift ametuambia ile picha ni mtoto wake na tunajua ukweli si mtoto wake. Huyu mama ni mwongo, tapeli. Nasubiri arudi. Bora hata ungedanganya ukasema bwana, nimesahau, nimekosea, nilikuwa naangalia hii picha ya mtoto ana ugonjwa kama mtoto wangu, tungekuelewa. Sasa unatuambia ni mtoto wako. Huu ni wizi wa kuaminiwa. Watu wamekuamini, watu wametoka mbali kukusaidia, but unatumia mtoto wako kwa njia mbaya.
Accountability inafaa. At least we get accountability pia.
Sikia Boscan nikwambie, Boscan, hebu nikwambie, kwa akaunti yangu ya main nilisaidia jamaa alikuwa amefungiwa nyumba 7000 nikamlipia. After hapo Boscan, huo jamaa akaniambia hana kazi, tukamfungulia kazi ya chips. Kidogo kidogo mtoto akakufa, tukachanga pesa Boscan, wacha nikwambie, jamaa akatuambia ati mtoto amekufa, tukachanga pesa 280,000. Nasikia Boscan, kumbe akanunua mabati, simu, nyumba, akajenga nyumba.
Umekunywa pombe gani tu?
So mimi TikTok, woo, maombi nahitajika huku.
Kwani
Acha tungoje Mama Gift atuambie. Acha Mama Gift aongee ukweli tu. Mama Gift anatuambia ukweli, sisi wote tutulie tusikie. Mama Gift, we are waiting for you.
Haya mambo ni mazito leo.
Daktari anayeongea chini yako ako na shida ya kichwa, upungufu wa akili kidogo, tusaidie kumtibu. Usijali.
Accountability inafaa pia.
Wa moyo, unatibu moyo
Get me on my DM.
na si umetuambia hapo wewe ni daktari wa moyo Nairobi Hospital.
Yes, I do. Yes. Get me.
Sasa tena tuna get you na umesema wewe ni daktari wa moyo na
Nasema ndio hiyo sasa, waelewa.
Which profession? I'm a doctor by profession. Which doctor are you professional by? Hebu tuambie wewe doctor wewe professional wapi wewe?
Ndio.
Ukikuja kusema wewe daktari labda utanibonoko. Hebu tuambie ukweli doctor by profession wapi?
Tami, njoo kwa ofisi yangu Nairobi Hospital utanipata.
Ofisi yako iko wapi? Ofisi yako iko wapi daktari? Where your office are you? Uko wapi wewe? Tutembelee.
Ajedha. Uje the Nairobi Hospital.
Nairobi Hospital.
Ah, kuja ni ukule pesa yangu bure udanganya ati nimegonjeka na niko sawa. Bado niko sawa. I'm good.
Mungu ako nawe, Mungu ako nawe pia.
Najiunderstand. Nilikuwa Chris.
Mm.
Huh?
Enjoy, ni baba.
Magift tunakungojea mama. Oi, magift tunakungojea tu. Hatulali leo, tutalala kesho. Comment section wanasema ni dropiwe na wapenda, mimi siwachukii. I love all of you. Lakini kwa hapa kujua kweli.
Person mwenye alimchukua kwa live yake alikuwa mimi. Na akina Justic, akina Kenyati na tukamsupport. Na hapo ndiye alikuja watu wakamjua, na Peter Kioi ni mtu wa maana sana by the way. Peter Kioi alichanga pesa yake akamtoa, Peter Kioi, hebu kuja hapa, changia huyu mama. Na hapo ndo tulianza na Magift akafika kwenye yako. So tunataka tujue leo ukweli. Juu mimi pia na feel pain kama Sambavon. Nasaidianga single mother, napenda single mother sana. Sababu ndio wanahangaika huku TikTok na hata Kenya kila mahali. Nikikuwa president, ai, single mother wanakuwa hata ndio mawaziri Kenya, si uongo.
Tungekuwa wewe kweli?
Boscan ikiwa president, unakuwa deputy.
Thubutu mambo kama haya, wewe ni kama umefyetuka ghafla.
Niko sawa Boscan, niko sawa Mombasa.
Tuko kwenye
Napenda single mother. Hakuna single mother atadhulumiwa Kenya kama niko uhai. Hakuna single mother atadhulumiwa Kenya kama niko uhai. Heri mniue. Single mother ndio wanatesekanga hii Kenya. Hakuna mtu anawasaidianga, mnawatusi, mnawachamba kwa hii TikTok. Lakini single mother ndio wanahangaika hii Kenya. Wanaachwa wanahangaika hata hawana chakula. Na kuna watu genuine wanafaa kusaidiwa kwa hii hapa.
Moderator, mumtumie kamera Samu, lakini mumtumie kamera Samu aje na kamera.
So wazimu wa TikTok. I'm the only person wazimu wa TikTok ni mimi, hakuna mwingine, hakuna wazimu kuniliko, kuna kama iko apande hapa juu.
Moderator, mweke big screen, eka Sambavon big screen, alafu afungue kamera tumwangalie. Anakunywa uji mzuri kabisa. Mtumie kamera afungue mara moja. Fungua kamera, fungua, fungua, fungua kamera, fungua, fungua kamera. Uko wapi?
Ati mimi ni ha?
Uko majuu?
Niko kwa choo.
Amerudi, namuona yuko hapa.
Ah, ndio Mama Gift amekuja. Now we can go good.
Mweke big screen.
Watu wanasema Sambavon ni mlevi, Sambavon sijui anakuwa nini. Mimi ni mimi. Ala, kwani ni kesho?
Mambo ni mengi.
Bali kweli. Bwana masingo mother ni mimi Kenya, hakuna mwingine. Napenda masingo mother.
Umenipeleka wapi leo?
ICU, ameandika back in ICU.
Oh? Ameenda ICU ama amepelekwa wapi?
Yote ni majaliwa ya Mungu, but atatueleza kwa nini anatumia picha za mtu mwingine na si mtoto wake. Hiyo ndio tunataka kujua. Na nani iko behind ya mambo yote? Mbona Karangu alikuja jana wakachanga wote, leo TVPN hana hawezi kuja, ametorokea Facebook. Na kwa nini Mama Gift mwenyewe ametuambia kwamba huyu mtoto ni wa kwake na anajua si wa kwake? Siri ni gani? Je, kuna namna wanagawana chini ya maji au kuna ishu gani? Ni ukweli mtoto ni mgonjwa na Mungu amfanyie wepesi aweze kupona kwa uharaka, but kwa nini anatumia uongo kwenye ugonjwa?
Jirani, kitu cha maana hapa ni mtoto apone. Unaona?
Hapo kupona sio tatizo, lakini ni mboka bwana. Kuna watu wako behind haya mambo.
Sasa ndio tunafaa tujue hii mboka ni gani, tunafaa tujue hii mboka ni gani.
Ni pesa nyingi bwana, mama ametajirika.
Wapone, na kama kuna watu wakomboka tuwajue, watangazwe leo wenye wanakula pesa wa Kenya. That's all. Watu wanataka wanachanga pesa zao Boscan, you know that? Yeah, mtoto apone. Hiyo mimi kwanza nataka mkono. Juu nilimwanza akitusiwa TikTok akiambiwa ati sijui wewe ukomboka na mtoto wako sijui nini, and I came through like Samba Von. I don't need, mimi nasaidianga single mother by the kwa life zangu. Yeah. So tungoja tujue ukweli saa hii. Ndio maana niko hapa Boscan. Najua unijui lakini utanijua leo.
Chekesha.
Sasa she needs also to be emotionally stable kuongea na sisi. Mja sasa venye mtoto anaenda ICU huko, it's not also easy. Number one big screen. Huyu ni fitu mwanaume.
Mimi niko sawa by the way, niko sawa mbaya sana. Niko sawa. Yeah. So I'm here kujua ukweli pesa wa Kenya inaenda wapi. That's the deal. That's why I'm here. Ukisema ni feti, mimi niko sober na niko sawa. So mimi niko mlevi. Nilikuwa Christmas. By the way, nimerudi kupata nasikia naingia live ya Chris nasikia wow, Chris amekaa hivi nashangaa hizi ni gani? Ala.
Samba boy, si basi tumngojee aonge, amefika sasa.
TikTok nawapenda. Na hakuna mtu atakula shida kama niko uhai. Nawachangia kama wewe uko genuine. Ah, me I don't care. Yeah, kama uko genuine I'll come for you.
Funga kamera.
If you kama unajua sheria kule nyumbani it's not something right.
So,
Wako comment section mkumbuke mtoto kwa maombi pia.
Maombi, lakini mamake ni mwizi. Ui, Mungu. I'm sorry. Tulikuwa tuna mama mmoja anaitwa Winnie. Winnie alikuwa mgonjwa hivi hivi na mtoto wake ni mgonjwa. Last year akafanyiwa mchango mamilioni ya mapesa. Majirani, guess what? Ilivyogundulika kwamba huyu mama naye ni anatumia mtoto wake kwa njia mbaya. Sijui ni kitu gani alimfanyia usiku huo huo. Tukaja kutangaziwa matanga na pesa yetu imeenda na maji hivyo. Ghafla baada ya wiki 2 mama amerudi na mawigi mapya, anajipodoa, anavaa vizuri, anapendeza. Yaani dunia ina maneno hii. Tunapitia magumu.
Where are you going, Smart?
Section. Hebu niambie kama ni wewe ungekuwa kwa hiyo kitanda unalala unasikia hiyo pain. Hebu niambie kama mtoto wako ako hapo.
Wewe, tumechoka, tumemute sisi tu tunasikiliza. Hiyo peni wewe unaijua. Emo mute.
Oscar, kama ni wewe ungekuwa hapo ungekuwa na feel aje? Hebu niambie kama uko hiyo kitanda hiyo tunaonyeshwa hapo. How do you feel as a man? Ambia Mungu asante uko uhai leo wewe.
कैसा monitor?
मैं नहीं लिया, मैं तो बच्चा लाई ना अंदर उठा के आपके सामने।
वो तो शायद बाहर ही है, बाहर ही है।
वो सामान फिर उनको दिया, वो ये तो दिया वापस फिर से। यार रोको उसको, ये सब हिसाब वापस भेजो। उसको रखो, ये ऐसे कुछ भी नहीं देते तुम लोग। वो लोग मैं तो देखती हूँ। अचार डालोगे इसका? ये तो पागल है।
Mtoto anapitia magumu. Mute kidogo tafadhali.
आ करो बेटो, आ। Hey, open your mouth. क्या नाम है इसका?
Sasa wewe ndio ulikuwa unaitisha evidence, sahii sasa unamwambia mute sasa.
What's his name?
Hatuiti evidence, tunataka yeye azungumze.
Name.
Funny.
Kweli tunakujua pia na wewe.
Anya?
Tulia.
Anya?
Boscan, mute mic, tungoje. Boscan, mute mic, tungoje. Tujue ukweli Boscan. Mute your mic. Iko hapa. The king of TikTok ni mimi, hakuna mwingine. Tungoje tujue ukweli. Kama una feel pain ya hiyo mtoto, kama una feel pain ya hiyo mtoto, weka emoji ya love. Kama ungezaa mtoto kama huyo, weka emoji ya love kama una feel your pain. Guys, weka emoji ya love kama una feel pain ya hiyo mtoto. Single mothers to the world. I don't even care.
Let me drop.
For those who are feeling the pain of the child, just put the love emojis.
Weka emoji ya love kama una feel pain ya hiyo mtoto. Wewe ni mama, unafaa kubarikiwa siku zombo. Ala. Hata mkiniambia ninyamaze, tunataka tujue ukweli. Ndio maana tuko hapa. Don't judge. Usijudge mtu, wacha tujue ukweli. I'm Samba Von. I'm man of you in TikTok. Mnashindana machai za TikTok, machai za ujinga. Kila ukisema watu mambo ya kutijana huku. Mambo ya utoto. Ndio maana niko hapa leo. Mimi siogopangi, muniue ama munipeleke jela. Ubwa. Mweke moja love ya mtoto. Mimi sitaongwa guys. Lakini that pain ya huyo mtoto. Kama mwezi weke moja love, that pain I feel. Sijawahi oa, lakini I feel pain. Single mothers to the world. Watu wanashinda machai za huku TikTok kujifanya ni wazuri na wanasaidia maskini.
Tafadhali. Just mute please. Mama Gift, kama unatusikiza mute tafadhali.
What that child is going through right now. Very, very, very emotional and difficult time. Munataka afungue, munataka afunge kamera, munataka amute, munataka afungue. Si mulikuwa munataka evidence, ndio hizi mnaletewa hapa. Na mnapenda chai za bure.
It is not the evidence people are asking. Umejua sasa una complicate this issue. People are just asking about the photo. We know that the child is sick and we wish the child all the best. Hello. Wait, sasa No, you're complicating.
Know what you're going to talk about. I know what you're asking.
Come on, listen. You're complicating this story. Clear.
Nyinyi mna focus na pesa na badala ya kuangalia maisha ya mtoto hapa.
Imagine.
It's not that good, man. Pray for the kid. Akirudi nyumbani anahitaji oxygen.
Ha?
Hata kama ni mimi singewapatia picha ya mtoto wangu mwende mkaanike nike huko. Mko na evidence, mmeona mtoto ni mgonjwa amefanyiwa operation, ni picha ya maana ama ni maisha ya mtoto?
Saa hii mnasema it is so emotional nini nini nini, mulikuwa mnahitaji, ndio hii mmepewa.
Ndio hiyo wamepewa Mama Gift, usi mute, wacha wasikie sasa, wameona picture na usi mute. So
Na muache kuharibia wengine majina, mwachie MC Chris, muache kuharibia MC Chris jina.
Because they asked for it, wacha tu waingie. Some people
Mnaenda mnaharibia MC Chris jina tu kule bure tu bure tu bure, mnakuja mnaharibia pia huko Gift jina bure.
Hata kama ni mimi singewatumia the real picture kama ingekuwa ni hivyo, mwende mkafanya nini na nini ya mtoto wangu.
Hata mimi, hata mimi. Washindwe in the name of Jesus.
Yeah, sasa mmeona, sasa mmeona.
Washindwe katika jina la Yesu.
Amen. Mtoto anaumia lakini watu wako tu eh. Kwani pesa, kuna mtu atakufa na pesa? Hakuna mtu atakufa na pesa.
Money, we just need life. That money is nothing. Pesa hata tutatafuta na tutapata.
Money is nothing.
1 million is nothing. We just need life ya huyu mtoto.
Imagine.
Mbona watu wanaongelea 1 million ni kama ni 1 billion? I don't know why.
Money cannot buy the life, but actually she needs also the money
Exactly. Yes.
Buy
1 million is
back at home.
love.
so small. Just 1 million ni hata inunui shamba.
So topic isikuwe ni maneno za do sijui nini nini nini.
Haiwezi.
Mama Gift atarudi nyumbani.
Yes, 1 million hata inunui shamba. It's not even buying a land. Eh? It can't even help me either way.
Yeah.
1 million is very small money.
Unajua mimi hata kenye nawashangaa walikuwa wanataka mnataka Mama Gift afungue kidonda ya mtoto ndio muamini.
Nothing.
Sasa si mmeona?
1 million is nothing. Wakwende huko.
Mmeona?
Mnyamaze. You guys, you're out of topic.
Yes.
You are discussing the things that was not even being discussed.
No.
You're bringing your own issue.
Ona huu mtoto vile yako.
No, wait, nani, Zawadi, the issue is not about the child. Everybody has been supporting the child knowing very well mtoto ni mgonjwa. Vitu mnaleta hapa hata tukuwa tuna discuss. Chris alitumiwa photo yenye si ya mtoto. Hiyo ndio swali watu wanauliza. Nyinyi mnaleta vitu mingi. You're bringing, mnataka ku allege that watu wenye wanauliza hizi maswali they are against the child, and that is very wrong. You are creating a bad impression.
Ni hao.
So mtulie.
Kama alifanya makosa ya kutuma picha yenye si mtoto, we can forgive because mtoto ametuonyesha picha already ya mtoto. That one we can forgive and forgive.
That is what needs to be discussed because
Because hata Mungu alisamea watu. God said you can forgive 70 times 7 times.
ona hiyo story imesubject Chris kwa trolls, unanielewa?
Yeah. We can forgive. Yeah.
Hiyo imesubject Chris kwa trolls, that's why we're here.
Okay, whether ni ya mtoto ama si ya mtoto, let's just forgive. Yeah.
Tunaongea mingi.
Juu hata mimi sijui, so really it's just forgivable, guy. We can forgive. What is very hard in forgiving? Hata Mungu amekufa siku yetu. Anaongea sana, yes, I don't care. 1 million is nothing.
So tupatie 1 million if it is nothing, basi tuchangie kwa 1 million tena if it's nothing.
Yeah,
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.